Mkutano wa kundi la nchi tajiri duniani na zile ambazo zinainuka kiviwanda kwa maana ya G20 umeshuhudiwa ukifanyika kule nchini Indonesia kwa siku mbili katika eneo la Bali, na kwa sehemu kubwa ikionekana ajenda kubwa ni swala la vita vya Urusi na Ukraine. Ilitabiriwa toka mapema kwamba hilo ni kati ya vitu ambavyo vitateka mjadala na ndivyo ambavyo imekuwa. Mwisho wa siku mambo mengine ambayo pengine angeweza kujadiliwa ni kama yaliyoweka kando na ikaangaliwa zaidi ni kwa namna gani Urusi inaweza ikaondokana na vita ambavyo inavyoendeleza kule nchini Ukraine. Katika mkutano huo ilikuwa ni malengo ya mkutano wa G20 kwa maana G20 kwamba waje na azimio la kuikaripia ama kuilaani Urusi kwa vita ambavyo inavifanya kule nchini Ukraine. Lakini kama ambavyo imekuwa ikishuhudiwa inapokuja swala la jumuiya ya kimataifa kuja na azimio la pamoja, kumekuwa na hali ya kupishana kwa kauli na ndicho ambacho pia kimejitokeza kule nchini Indonesia. Sasa inaonekana watu wanajiuliza ni mpaka lini ama ni kwa namna gani swala hili la kumfunga paka kengele linaweza likafanikiwa na ni nani ambaye anaweza kalifanya hilo. Karibu sana katika Chekeche katika wakati huu. Mimi ni Raymond Nyamwihula na leo hii tunao wageni wawili. Awali ya yote tunaye Ibrahim Rabi ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Tumekuwa ni katika mijadala mbalimbali ya vita vya Urusi na Ukraine. Rabi, karibu sana.
Shukran sana Mare.
Lakini mbali na yeye tunaye Joseph Kenene ambaye ni mchambuzi pia wa siasa za kimataifa. Tunaungana naye akiwa kule nchini Paris, mjini Paris nchini Ufaransa. Kenene, pia karibu sana kutoka Paris.
Asante Raymond.
Na bila shaka nianzie kwako tu huko huko kwamba unadhani ni kwa nini nchi hizi ambazo zinaonekana ni kubwa, zinajimudu, tajiri, zinainukia kiviwanda, zionekane kwamba ajenda ya Urusi na Ukraine iwateke katika mjadala wao, kulikoni?
Asante. Ajenda ya Urusi na Ukraine inawateka katika mijadala yao kwa sababu Urusi amekuwa ni mchangiaji mkubwa sana wa malighafi muhimu katika uchumi wa dunia. Anazungumzia nishati ya mafuta na gesi. Hiyo ni jambo kubwa ambalo linafanya dunia itikisike na ingie kwenye mfumuko wa bei. Kwa hiyo sababu pekee inatosha kuwafanya mataifa haya licha ya kuwa ni makubwa kiuchumi kulipatia uzito swala hili, kwa sababu tumeshuhudia takriban miezi 9 sasa kuanzia vita ianze, kumekuwa na mfumuko mkubwa wa bei wa bidhaa takriban zote, na kumekuwa na tishio la njaa kwa sababu ya shehena za vyakula zilivyokwama pale Ukraine, na tishio la nishati katika bara la Ulaya na washirika wake. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana la kutilia maanani, ndio maana limekuwa ajenda ya muhimu katika mkutano huu wa G20. Licha ya kuwa nchi hizi zinajiweza, lakini haziwezi kulipuuzia. Kwa hali inavyoendelea kwenda, kutakuwa ni kubaya zaidi kama wasipoliwekea kipaumbele na kulijadili.
Na tumeona katika ufunguzi wa mkutano wenyewe Rais wa Indonesia ambaye ndiye mwenyeji wa mkutano Joko Widodo, mwanzoni kabisa ufunguzi wa mkutano huu amekuwa na sauti ambayo si ya kujificha kuhusiana na mgogoro wenyewe. Pengine kabla sijaja kupata mtazamo wako na wa Bwana Rabi, hebu tumsikie Joko Widodo na kile ambacho alikisema katika ufunguzi wake inapokuja dhana ya vita vinavyoendelea.
We should not divide the world into parts.
Tusiigawe dunia katika vipande na kamwe tusiruhusu kuingia kwenye vita baridi nyingine.
We must not allow the world war into another war.
Katika uwajibikaji inatupasa pia tuikomeshe vita. Endapo tukishindwa, basi itakuwa ni vigumu kwa dunia kusonga mbele.
The war does not end. It will be difficult for the world to move.
Huyo ni Joko Widodo, rais wa Indonesia ambaye alikuwa mwenyeji wa mkutano wa G20, lakini mkutano sasa unaelekea katika nchi ya India ambayo itakuwa mwenyeji katika mkutano ujao. Kenene, katika kile ambacho unachokisema mwanzoni katika utangulizi ndicho ambacho bila shaka anakizungumza Joko Widodo.
Naam, ndicho anachokizungumza. Na ukiangalia licha ya wa address viongozi wa G20 katika hotuba yake ya ufunguzi, anaonekana kuwa upande wa Urusi, Uchina pamoja na Brazil, kwa sababu alivyo address ni kwamba aliwataka mataifa hawa washiriki kupata usuluhishi wa vita hivi na kuonesha kuitaja Urusi wala Ukraine waziwazi. Alitaja mataifa mengine ambayo yanashiriki kwa behind the scene kwa kuisaidia Ukraine na kuitia vikwazo Urusi. Katika ujumbe wake tulitarajia atataja waziwazi kwamba vita vya Urusi na Ukraine, Urusi labda iondoe majeshi yake kama ilivyokuwa kwa viongozi wengine wa G20.
Lakini yeye alitoa ujumbe kwa viongozi wa G20 bila kuitaja Urusi na Ukraine. Lakini pia Rais Putin kukosekana katika mkutano huo kunarudisha nyuma jitihada za kupatikana kwa ufumbuzi, kwa sababu unavyoenda kusuluhisha ugomvi wowote ni muhimu wahusika wa ugomvi kuwepo. Urusi pia alitazamiwa kuongoza mkutano huu lakini hakutokea. Ni ishara mojawapo ya kuonyesha bado kuna kazi kubwa kufikia hatua ya maridhiano, hasa kwenye mkutano huu wa G20, kwa sababu unaonyesha wenyewe kupasuka katikati.
Sawa sawa. Tumemsikia Bwana Kenene katika utangulizi wake wa mjadala huu, Ibrahim Rabi, na mwanzoni tumemsikia pia Joko Widodo, rais wa Indonesia ambaye alikuwa mwenyeji wa mkutano huu. Miongoni mwa maneno aliyosema ni kwamba katika uwajibikaji inatupasa pia tuikomeshe vita. Tuiangalie dhana hii anayoisema. Ukijaribu kuangalia kwa undani unaona kuna mpishano wa kauli naongelea wahusika wawili wa vita vyenyewe vya Urusi na Ukraine. Katika mkutano huu wa G20, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky yeye alihutubia mkutano kwa njia ya video na akaonekana kuzungumza maneno kama haya ya Joko Widodo akisema kwamba huu ndio wakati wa kukomesha vita kwa majeshi ya Urusi kuondoka Ukraine ili kuokoa maisha ya maelfu ya wakazi wa Ukraine. Lakini Urusi yenyewe kama alivyosema Kenene, rais wao hakwenda, ila aliwakilishwa na waziri wake wa mambo ya nje Sergei Lavrov, ambaye yeye alisema kwamba Ukraine ndio kikwazo cha kukomesha vita, kwa sababu anasema kwamba wamekuwa wanaweka masharti yasiyo na uhalisia ya kushinikiza yatimizwe ili pande hizo zikae kwenye meza ya mazungumzo. Kiuchambuzi unasemaje?
Wote wako sahihi.
Kila mmoja na upande wake.
Kila mmoja na upande wake, na wote, kila mmoja unajua akiyatazama mambo kwa upande wake anakuwa yuko sahihi. Huyu anasema kuwa ana masharti magumu sana ambayo hayatekelezeki. Moja wa sharti ni kuwa ondokeni kwenye ardhi yetu na bila masharti, yani kuwa yale maeneo ambayo mlikisha yachukua basi miachie muondoke bila masharti. Sasa unawaza hapo kuwa Urusi yuko tayari kuondoka bila masharti, wakati ana madai yake muhimu ambayo anataka waweke mezani kuwa tuzungumze hili na hili yaishe ili tuweze kumaliza hili.
Kuondoka.
Hiyo ndio anaweza kuambia. Binafsi nikirudi nyuma kidogo kwa alichokuwa anaongea Kenene hapa, mkutano wa G20 hasa, yani mkutano wa hizi nchi zenye uchumi mkubwa kabisa duniani. Naweza kusema hawa ndio wanashikilia pato la asilimia 85 ya pato la dunia, huku wakishikilia asilimia 75 ya biashara zote za dunia. Wana theluthi mbili ya watu duniani. Hawa wana suluhu ya matatizo ya dunia kwa kila kitu, kwa namba na kila kitu. Suluhu ya matatizo ya dunia wanayo. Lakini hawa sio kazi yao hii. Yani swala la kuzungumzia masuala ya vita ya Urusi na Ukraine ilikuwa sio yao. Ukirudi nyuma kwenye mikutano yote ya G20, haya huwa sio mambo yao. Hii ni swala, hii ni kazi ya Umoja wa Mataifa ambao unatakiwa ushughulike na masuala kama haya. Lakini kwa sababu ya hali ilivyo, inabidi G20 wajitoe kwenye swala lao, kwa sababu mara zote walikuwa wakikutana wanaangalia ulimwengu uko wapi, unakwenda wapi, masuala ya uchumi, ya hali ya hewa, tunakwenda wapi, biashara zinaendaje na vitu kama hivyo.
Mambo ya uchumi, biashara,
Ilikuwa ni nchi zenye uchumi, yani hawa ni wachumi, yani nchi tajiri, sio kwa nchi zenye usalama au kwenye masuala ya nini, hawashughuliki na masuala ya usalama, hayo ni wengine washughulike.
mambo ya NATO na Umoja wa Mataifa.
Lakini hawa wengine tayari ukiwaweka NATO, wao ni wahusika kwenye mgogoro. Ukimweka Marekani muhusika, ukimweka, kwa hiyo hakuna sasa kimewalazimisha kuwa G20 wasimame waweze kutatua haya matatizo. Shida ambayo imetokea kwenye huu mkutano, walienda kama alivyosema Lavrov. Hapa naungana na Lavrov, licha kuwa na wenyewe wana matatizo yao, kuwa huu mkutano umebeba siasa zaidi. Yani hawakwenda na suluhu, yani wote walienda kutafuta uungwaji mkono. Kila upande ulienda kutafuta wafuasi, kuwa mkutano ukiisha ndio na wafuasi hawa upande wangu na hawa upande wangu, lakini hawakwenda moja kwa moja kule face tatizo, kuwa tuna tatizo, okay, tayari kuna vita, tayari kuna shida kubwa ya dunia, uchumi wa dunia tayari umeshacheza, kila kitu kiko ovyo, tunakwenda kutatua vipi hili tatizo? Hawakwenda na hicho. Wao walichokwenda, Marekani atafute uungwaji mkono, watoke na azimio. Na ukiangalia mpaka mwisho wa mkutano kwa namba utaona Marekani kafanikiwa, kwa sababu lengo ni kupata uungwaji mkono wa watu ambao watalani lile tukio.
Hatujasikia sauti ya Mchina.
Mchina, unajua kuna vitu ambavyo bado vinakuwa nyuma ya pale. Mchina na kitu kimoja, Mchina naye ana maslahi yake duniani kama alivyo India, kama alivyo wengine. Marekani amewawahi wenzake kwa kila kitu duniani. Alijua kuwa kikwazo cha mkutano wa G20 atakuwa Xi, kwa sababu kwanza Xi katoka kuongezewa muda kule kuwa mwenyekiti wa chama.
Halafu akija huku atakuja na nguvu kubwa kwa sababu yuko madarakani kwa muda mrefu sana. Tishio kubwa ukimtoa Urusi ni China. Wewe mwangalia Joe Biden alianza mkutano na nani?
Na Xi Jinping.
Kabla ya mkutano wenyewe alimvuta pembeni, njoo tuzungumze. Na ndio maana unaona mpaka tamko la mwisho hujasikia China kazungumza nini, kwa sababu Marekani alikaa naye wakazungumza.
Hebu weka nukta hapo hapo. Kenene, unasemaje katika hili la kuonekana kwamba Rais Xi Jinping ni kama ilionekana muda wote amekuwa inapokuja swala la mjadala huu amekuwa anatoa sauti kama anakuwa upande wa katikati hivi, lakini kwenye hili la kutafuta sauti ya pamoja haijaonekana kama anakuja na mawazo mbadala. Wengine wanazua hofu kama anavyosema Rabi. Unasemaje?
Naam, Xi Jinping yuko makini sana. Xi Jinping kwanza ameongeza muda tayari, alafu anataka kuendelea kuipiku Marekani hasa kiuchumi na kiushawishi duniani. Na kwa upande wake, kwa mtazamo wangu, anaangalia vita hii inaelekea wapi, na endapo kwa mfano ili shambulizi la juzi lililotokea la kombora kule Poland ikitokea mfano sasa NATO akasema waingie kwenye uwanja wa vita, namuona Xi Jinping akiplay katikati, anakuwa kama sungura mjanja fulani. Unakumbuka vita ya pili ya dunia, Marekani aliibuka kuja kwa taifa kubwa kwa sababu hakushiriki vita ile. Walipigana wengine wakaharibu miundombinu, wakaharibu uchumi wao. Baadaye akaibuka akawasaidia kujenga uchumi wao. Kwa hiyo Uchina namuona ni mtu ambaye anachukua nafasi ya katikati, anakuwa neutral, hajui vita itaelekea wapi, ita accelerate au itakuja ipungue, na ikitokea wakaingia kwenye vita kubwa, simuoni akichukua upande, itakuwa ni fursa yake yeye sasa kuja kuibuka baadaye na kuwasaidia wengine, atakuwa ameweza kutimiza dhima yake ya kuwa taifa kubwa. Kwa hiyo nadhani sababu hizo zinamfanya Xi Jinping asichukue upande waziwazi katika maadhimio haya ambayo wanayafanya G20 na washirika wote wanaokuwa pale ndani.
Tunaona siku ya kwanza tu ya mkutano wenyewe baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuhutubia na kusema kwamba msimamo wao ni kumtaka Mrusi aondoke. Baada tu ya hotuba ile haikuchukua saa nyingi, shambulio ikatokea katika taifa la Ukraine. Miji takriban mitano ikashambuliwa. Urusi alikuwa anatuma ujumbe gani hapa?
Urusi tunakumbuka Jumapili iliyopita tarehe 13 alipoteza jimbo lake la Kherson ambalo alifanyia annexation miongoni mwa majimbo mengine matatu manne yale ya Zaporizhia na mengine. Kwa hiyo alipopoteza ile jimbo la Kherson ikawa ni pigo kwake, ndo akaja akarudisha mashambulizi kuonesha kwamba bado yuko imara. Na mashambulizi haya yamelenga miundombinu ya huduma za kijamii, miundombinu kama ya maji, miundombinu ya umeme. Mpaka sasa hivi kuna kama 40% hawana umeme, takriban watu milioni 10 hawana umeme. Na lengo la kufanya hivyo, tunakumbuka Urusi mbinu zake za kushinda vita, hata kipindi kile anawashinda Wanazi, aliwashinda kipindi cha majira ya baridi, alizima gesi wakakosa joto afu wakasarenda. Sasa hivi ni vigumu kuwazimia wa Ukraine kwa sababu wamefanikiwa kwa sehemu kubwa kujitengenezea nishati yao wenyewe. Kwa alichokifanya akatumia mbinu ile ile lakini kwa njia mpya, akashambulia vituo vya kuzalisha umeme na vituo vya huduma za kijamii. Lengo kubwa ni kuwadhoofisha, hasa kipindi hichi cha winter waweze kusubmit na kusarenda. Na pia lengo jingine ni kuongeza ile pressure ya wananchi, kwa sababu wananchi sasa hivi wana site na serikali dhidi ya Urusi. Kwa hiyo akiwaharibia miundombinu ya nishati ya umeme hasa kipindi cha winter hichi, watakuwa na pressure kwa serikali yao kushinikiza pengine ikubali na isarende. Kwa hiyo ni mbinu zake amekuwa akizitumia miaka yote katika kushinda vita, na hii ina retaliate kuonesha kwamba hajapoteza kila kitu na amesababisha maafa makubwa sana kwa upande wa Ukraine, hasa kwa kuharibu miundombinu ya maji na miundombinu ya nishati. Na hata jana mkuu wa majeshi wa Ukraine alitoka na kuongea kimsii mwenzake wa Urusi asipige miundombinu ya huduma za kijamii, kwani ni moja ya war crimes, yani makosa ya kivita, kuwadhuru wananchi moja kwa moja. Kwa mashambulizi haya ya Urusi ni kuweza kuwadhoofisha katika sehemu muhimu ambazo zitasababisha wapoteze vita hii.
Sawa sawa. Joseph Kenene, mchambuzi wa siasa za kimataifa, tunazungumza naye akiwa kule Paris nchini Ufaransa, lakini hapa studio pia tunaye Ibrahim Rabi. Tutarejea hivi punde tu tukiangalia Urusi na Ukraine katika vita vinavyoendelea, lakini tukiangalia hasa yaliyojitokeza katika mkutano wa G20. Karibu Tena katika sehemu ya pili na ya mwisho ya kipindi cha Chekeche, mimi ni Raymond Nyamwihula, ninao wachambuzi wetu ambao ni Joseph Kenene pamoja na Ibrahim Rabi, tukiangalia vita vya Urusi na Ukraine na hasa tukiangalia mkutano wa G20, kwa maana ni mkutano wa kundi la nchi tajiri zaidi duniani na zinazoinukia kiviwanda, namna ambavyo wamekuwa wakiuangalia mgogoro wenyewe. Rabi, wakati tunaenda katika mapumziko mafupi, Kenene alikuwa anaonyesha kwamba anaona namna ambavyo Urusi amefanya mashambulizi ya ghafla kule Ukraine ni kama anajaribu kuhakikisha kwamba anapata pengine huruma ya wananchi wa Ukraine kwamba huku tunakosa huduma sasa hivi kipindi cha baridi ndio tunakutana na mashambulizi kama haya, ili wawe tofauti na serikali yao. Unafikiri anaweza akafanikiwa katika hili?
Shida moja kuwa bado ni vigumu kwa sababu wa Ukraine wenyewe wana ule moyo wana ule Ukraine wenyewe ndani ya mioyo yao. Hiyo ndio shida kubwa. Au unaweza kuambia kuwa ukiangalia wa Ukraine bado hawajaitupa mkono serikali yao, yani bado wanaviunga mkono vikosi vyao. Ukitaka kulijua hilo, tazama wakati Urusi alivyoamua kujitoa Kherson, angalia majeshi ya Ukraine yalivyofika kule Kherson, angalia mapokezi ya watu. Yani kuwa mioyo ya Ukraine bado imebaki kuwa vile vile ni wa Ukraine. Wanalalamika. Ni kweli mbinu anayoitumia Urusi kiuhalisia si mbinu halisi ya vita, haikubaliki kwenye vita. Usishambulie miundombinu ya kiraia. Unaona Urusi mwanzoni alikuwa anashambulia hadi vituo vya treni, hospitali, shule. Hairuhusiwi, haitakiwi vitu kama hivyo. Unatakiwa ushambulie sehemu husika hasa mnapokuwa, yani watu ambao dhaifu hutaki kuwagusa. Sasa ukienda kugusa kwenye miundombinu ya maji unatafuta nini? Hii ni kosa. Yani baada ya vita unaweza ukashtakiwa, na ndio maana unaona kuwa wakati wa vita ndio inaitwa ile tufanye mazungumzo, manake kuwa mnaweka hadi mkataba wa hivi vitu kuwa sitoshtakiwa kwa hiki, na mnafanya makubaliano, na ndio maana kuwa mtu hawezi akajitoa haraka haraka, tufanye makubaliano kwa sababu nafahamu nimekiuka kuwa huu ni uhalifu wa kivita. Sasa nitaumalizaje? Kwa hiyo inakuja vile ni mbinu anayoitumia, lakini shida kubwa ya hii mbinu anayoitumia kwa watu ambao wao hawapendi kunasibishwa na Urusi. Unajua Ukraine hawaupendi Urusi, yani kuwa sisi sio Warusi, na ndio maana hata ukiangalia idadi ya wa Ukraine wanaoishi Urusi ni wachache ukilinganisha na Warusi wanaoishi Ukraine. Kwa Ukraine hawakuwahi kuvutiwa kuwa Warusi. Yani hawakwenda, ni milioni 2.9 kati ya Warusi milioni 1 na milioni 145. Milioni 2.9 ndio wa Ukraine. Lakini ukitazama namba ya Warusi ambao walikuwa wakiishi Ukraine ni zaidi ya milioni 12. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza kuwa wapi wanapenda wapi. Kwa hiyo inaweza ikasaidia kwa sababu italeta hofu. Kama hivi, sio tu kuleta hofu, italeta flooding ya wakimbizi tena Ulaya, kwa sababu kadri watu wanavyokosa huduma muhimu na kila kitu, itaonekana hatuwezi tena kuishi hapa. Kwa hiyo Urusi anafanya vitu viwili kwa pamoja, na idhoofisha serikali ya Ukraine, kuipa pressure kwa raia wao na kila kitu, lakini wakati huo nawapa mzigo wasaidizi wa hii vita ambao ni Ulaya. Tayari kuna zaidi ya wakimbizi milioni 7 wamekwenda kule.
Walienda katika nchi mbalimbali kule.
Kwa hiyo nawaongezea tena wakimbizi wengi, flooding ya wakimbizi wakijaa huku. Maanake nini? Kuwa hawa wanaotoa silaha watakuwa wanawaza kuwa mzigo wanaobeba mkubwa, wapunguze kutoa silaha, na huyu ambaye anapambana na mimi ataona kuwa hii sasa tutavuruga nchi na tutaiharibu juu chini. Kwa hiyo mwisho wa yote anacholazimishwa hapa Ukraine ni kukubali kukaa kwenye meza. Maanake Urusi yuko tayari kukaa kwenye meza,
Ila tu anasema kwamba mwenzake ana masharti magumu.
Masharti magumu. Kwa hiyo anachomlazimisha ni kuondoa masharti na ukae kwenye meza tuzungumze.
Pamoja na hili, kuna kitu ambacho kimejitokeza ingawa mpaka sasa hakijathibitishwa, lakini hebu tukiangalie shambulio ambalo lilitokea wakati mkutano unaendelea na kuigusa Poland, na nitataka mawazo yenu wote wawili hapa, Rabi pamoja na Kenene. Haijathibitishwa mpaka sasa kama ni Urusi, ingawa madai yalielekezwa moja kwa moja kwake. Unafikiri kuna nini kinaendelea hapa? Kwa nini shambulio lilipelekwe Poland moja kwa moja atajwe Mrusi? Mrusi mara moja aliibuka akasema hapana, sihusiki nao, lakini bado kuna ambao wanasema ni yeye anahusika na uchunguzi unaendelea
Ilikuwa rahisi kumuhusisha Urusi moja kwa moja na hilo shambulizi wakati ile shambulizi linatokea ni siku ambayo Urusi alikuwa amerusha rocket zaidi ya 100 sehemu tofauti tofauti. Na hivi karibuni wakati akishambulia Ukraine.
wakati akishambulia Ukraine.
Na hivi karibuni Urusi amekuwa akitumia mifumo ile ya S-300, amekuwa akishambulia mpaka miji ya magharibi, hiyo Lviv. Sasa hiyo unakwenda Poland huko. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kusema kuwa haya ni makombora ya Urusi ya moja kwa moja. Na yalivyotua yametua kwenye mpaka, kijiji cha karibu na mpaka kati ya Poland na Ukraine, si mbali sana, na ikaenda kuua watu wawili, lakini ilikuwa ni makombora makubwa. Sasa haraka haraka ilikuwa rahisi kusema ni Urusi. Hata kwa mtu yeyote angeulizwa hili kombora ni la Urusi, limekosea, limekwenda kule, lakini wakawa wapole, wakatulia, wakasema ngoja tufanye uchunguzi tujiridhishe. Na uchunguzi wa awali ukaonyesha kuwa hayakuwa makombora ya Urusi, isipokuwa Ilikuwa ni mifumo ya ulinzi ya makombora ambayo yanapangua makombora ya Ukraine ikijaribu kuzuia makombora ya Urusi, ikaenda upande wa pili.
Ya Urusi
Kwa hiyo ikawa rahisi kusema vile haya ni makombora yalikuwa ya upande wa pili, kwa sababu hofu ilikuwa Poland ni NATO. Mkataba wa NATO kifungu cha 5 kinasema kuwa mmoja wa washirika hawa wa NATO yoyote akishambuliwa, imekuwa imeshambuliwa jumuiya nzima ile ya NATO.
akishambuliwa.
Kwa hiyo ni rahisi sana NATO kujibu, na ndio maana kati yao wote hamna alikuwa anaitaka vita. Haraka katika watu wa kwanza kupinga ni Urusi wenyewe, kuwa hatujafanya hilo shambulizi, kwa hawaitaki vita hiyo. Na wao upande wa NATO wakasema fanyeni uchunguzi, msikurupuke, nendeni taratibu. Maana ukiangalia kuwa wote hawaitaki vita, wanaijua madhara yake, kuwa sisi okay, NATO wana nguvu, wanaweza wakampiga Mrusi, lakini hasara ambayo itakuwa wameipata na wao ambao kwa hawaitaki itakuwa kubwa zaidi.
Sawa sawa. Kenene, unafikiri nini kitatokea wakati huu uchunguzi unasubiriwa ufanyike ili kujiridhisha kwamba je, kilichotokea kule Poland ni shambulio la Urusi ama sio?
Nini kitatokea? Ninadhani hakuna kikubwa sana kinachotokea kwa mtazamo wangu, kwa sababu ya hypothesis kadha wa kadha ambazo nimezifikiria. Kwanza kama alivyosema Rahabi, shambulizi lilipotokea walisema limetoka Urusi. Sasa binafsi nadhani kuna uwezekano minne. Uwezekano wa kwanza, ni hypothesis ya kwanza, ni kwamba shambulio lile lilikuwa ni kutoka Urusi kwa sababu walirusha roketi nyingi kwenda kule upande wa Ukraine, hasa mikoa ya mpakani na Poland. Hypothesis ya pili ni kwamba Ukraine walivyowaondoa wanajeshi wa Urusi waliharibu maghala yao ya silaha, kwa hiyo walibaki na baadhi ya silaha zikiwa ni nzima. Na unafahamu katika vita hivi jeshi la Ukraine wanaruhusiwa wale wanaoongoza kwenye zile combat ndogo ndogo kutoa command. Kwa hiyo kuna uwezekano, kwa sababu Poland ndio mlango mkubwa wa wakimbizi wa Ukraine na ndiye amekuwa akichochea Umoja wa Ulaya na NATO kwa ujumla waisaidie Ukraine. Kwa hiyo wakahisi wakimgusa yeye watapata nguvu na sapoti kubwa ya NATO kuja kumsaidia Ukraine. Kwa hiyo pengine kombora lile ni moja ya masalia ya makombora yaliyobaki kule Poland yaliyoachwa na Urusi, walirusha wao wenyewe kuelekea Ukraine ili kuwa provoke. Hiyo ni hypothesis ya pili. Hypothesis ya tatu ni kwamba ni zile anti-aircraft ambazo walipewa na NATO kuwasaidia wa Ukraine ambazo zilikuwa zina intercept missiles za kutoka Urusi. Pengine wakati wana intercept moja ilikosa ikaenda upande wa Poland. Hiyo ni ya tatu. Na hypothesis ya mwisho ambayo hii nimeweka ya mwisho, sipatii uzito mkubwa sana, ni kwamba pengine NATO walikuwa wanatafuta njia ya kuingia kwenye vita na hawakuwahi kuipata. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine wametengeneza hilo shambulizi, na utajiuliza kwa nini walikatae. Iko wazi kwamba hawezi wakatoka mara ya kwanza wakakubali, itaonekana kwamba ni njama zao kuingia, pengine huko mbele kutakuwa na shambulizi jingine. Hiyo ni hypothesis ya nne. Lakini kwa sababu hatuna muda wa kutosha siwezi kuziwekea hoja ama evidence za kuzitoa kwenye hypothesis kwenda kwenye theory na tupate fact kwamba ni ipi kati ya hizi. Kwa hiyo tunasubiri uchunguzi ambao nadhani utakuja utuambie kwamba hilo shambulizi sio la kutoka Urusi, kwa sababu NATO pia hawataki kuingia kwenye vita hii.
Sawa sawa. Sasa tugawane hizi dakika mbili kwa kila mmoja, nimpe dakika moja moja, kwamba tunaona tunaongelea takriban miezi 9 sasa toka vita hivi vimeanza Februari mwaka huu. Siku zinazidi kwenda, vinatangazwa vikwazo vya kibiashara, vya kiuchumi, lakini Urusi inaonekana bado anaendelea kushikilia msimamo wake. Mnadhani namna bora ingekuwa ni ipi ili pengine kupatikana mwafaka, kwa sababu hata huku kulaaniwa kwa Urusi bado inaonekana hakufui dafu na siku zinazidi kwenda? Nianze kwako Kenene.
Na kwa hali ilivyofikia sasa hivi, nadhani vikwazo viendelee kuwekwa kwa Urusi. Vikwazo sasa hivi vinaonyesha kwamba ameendelea kudorora kiuchumi ndani kwa ndani kule. Kwa hiyo ni swala la muda tu atashindwa kusustain vita hii. Kwa sababu tumeona akijaribu kurecruit raia wa kawaida waingie jeshini, inaonyesha tayari kaanza kuzidiwa. Kwa hiyo vikwazo vitakuwa ni njia mojawapo ya kumfanya Urusi arudi nyuma, lakini sidhani kama wakiamua waingie kwenye vita na NATO washiriki kutakuwa na usalama katika dunia yetu. Kwa hiyo vikwazo vitakuwa ni njia mojawapo ya kusaidia turudi katika hali ya amani, kwa sababu itafikia muda pengine atashindwa kufinance vita hivi na ata retreat na kurudi kwake.
Asante sana Joseph Kenene kutoka hapo Paris, Ufaransa, kwa ushiriki wako katika mjadala huu.
Asante Raymond.
Naam, Rabi, nini ambacho unakiona? Maana tumeona kuna kumradhi, jitihada binafsi zinafanyika kwa maana ya kwamba Rais wa Ufaransa Macron anafanya, Rais Erdogan wa Uturuki anafanya, lakini bado inaonekana suluhu yake kupatikana ni ngumu. Kipi ambacho unakiona zaidi yake alichokisema Kinene?
Kama uchaguzi huu uliopita wa nusu msimu wa Marekani uliokwisha juzi, wa Democrat wangepoteza Senate pia, ningekwambia kuwa hii vita inaenda mwisho. Lakini kwa sababu wamechukua tena Senate, naweza kukwambia kuwa tutarajie hii vita ipo mwaka huu wote, tutamaliza nayo, kwa sababu wenye hiyo vita ni hawa Democrat, na uungwaji mkono bado umeonyesha kuwa wanaunga mkono vita, kwa sababu uchaguzi wa huwa katikati ya msimu wa Marekani ungetoa picha kamili kuwa Wamarekani wanataka vita au hawataki.
Hawataki.
Lakini ushindi wa Democrat na kupoteza kwao kwenye Republic kidogo, kupoteza kwenye bunge dogo la wawakilishi kidogo, kunaonyesha wazi kuwa bado wanamuunga mkono Joe Biden kuendelea kusimamia hiyo vita, na Marekani ndio kinara wa vita.
Kwa wawakilishi. Sawa sawa. Ibrahim Rabi naye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa, tumekuwa naye katika mjadala huu. Tukushukuru sana wewe ambaye umetufuatilia na kujumuika nasi katika haya ambayo tumeyazungumza. Pengine kati ya yote tuendelee kusubiri kuona ni kwa namna gani hili linaweza kupata mwafaka. Tukutane wakati mwingine katika Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula.